Mpo wenzangu eh? Mnayaona haya madudu haya eh? Sasa leo nakuja kuwatangazia kuwaambia nyewe watu ambao mnajifanya ni watu wa Mungu, sijui mimi I believe in God. Watu wanapenda kuroga nyinyi. Mtu akijua wewe sijui unapenda sana, sijui uliokoka, sijui nini, anakufinya, baada yake unafanya nini? Sasa huyu kawa amerogwa yani waliona kitu chake cha nguvu chenye kinachomletea utata, chenye kinachomletea nguvu ya kuongea, ya kutajirika. Alikuwa na sapuli hapa. Sasa sapuli yake unaiona, mtu alichukua sapuli yake akaipeleka kwa waganga. Unaona mwenzangu, hmm? Ilikuwa imefungwa hivi vyote, Wema ndiye amevivuta vyote akavitoa. Eh? Unajiuliza mimi mbona nikiomba Mwenyezi Mungu, mbona mimi dua zangu hazisikilizi hmm? Mbona hanijibu? Nilimuomba kazi, unalala kanisani, maskini ya Mungu. Unamuomba, unaamka saa 9, unamuomba, unapiga magoti mpaka yameumia, magoti yanafika extent ya kuumia. Unaomba ujibiwi, unaomba na mwaka mzima unaomba, hauoni majibu. Unashika sapuli mara kwa mara, Jumapili ukosi kanisani, overnight wewe ndio wa kwanza. Hata na gari yenye ulikuwa nayo ulikuwa umeweka nini sapuli. Baadaye unaona gari unaliuza, unafilisika, unarudi nyuma. Kumbe walichukua sapuli yako wakaipeleka kwa mganga, walichukua sapuli yako wakaipeleka kwa waganga, wakachukua nguo yako wakaipeleka kwa waganga, wakachukua chupi yako wakaipeleka kwa waganga, wakachukua wakakuchota miguu wakapeleka kwa waganga. Oh. Mtu aliyekuroga ukija kwa Madam Wema utajionea, tutamvuta aanze kutaja kila kitu. Watu maisha yenu yote imejaa kwa waganga, kila kitu chenu kimejaa kwa waganga. Biashara yako alifungia kwa waganga, ndoa yako imefungia kwa waganga. Lakini wewe unajiuliza, mbona kila wakati wewe ndio unaumia, umeumia, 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 umeumia sana eh? Vuta huo uchawi unaokusumbua. Huyo mchawi awe rafiki yako awe ndugu yako, inabidi umjue, umtambue, kuliko kwenda kwa mganga ukasema naomba unitibu mimi. Sasa unaona nani anayekuroga? Unamjua?